Vijana watano wa Kitanzania wameungana kutoa mafunzo maalum ya utengenezaji wa vifaa ikiwemo taa za kuongezea magari barabarani kwa wanafunzi wanaosoma darasa la 4 hadi kidato cha 4 kwa lengo la kuwajengea uwezo mzuri wa kujifunza katika uhalisia wa mambo wanayofundishwa darasani. Frank Pasco ni meneja tafiti na uundaji kutoka kampuni ya Meets Kids, anaelezea namna walivyotoa mafunzo kwa watoto wapatao 80 ndani ya siku 14.
Meets Kids ni kampuni inayojihusisha na ubunifu katika sekta ya elimu, tukijaribu kutatua changamoto ambazo zinaikabili sekta hiyo ya elimu nchini. Kwa moja ya bidhaa zetu ambazo tunazitoa ni pamoja na vifaa vya wanafunzi vya kujifunzia practical, ambayo ni science tunaita Meets Kits, inakuwa ni portable lab kwa ajili ya mwanafunzi, lakini pia tunatoa service nyingine ambayo ni program maalum kwa ajili ya watoto au wanafunzi kuweza kupata fursa ya kujifunza sayansi kwa kutengeneza projects mbalimbali, ambayo hii inaongeza chachu ya wao kuongeza ubunifu, lakini pia kuwa na uwezo wa kuweza kuspot yale matatizo yaliyo katika jamii na kuja na solution ambayo inaweza kuisaidia jamii kwa kutumia teknolojia zetu wenyewe. Katika likizo hii tulikuwa na program maalum ambayo tunaita ni bootcamp kwa kipindi chote cha likizo ya wiki 2 ya mwezi wa 9, ambapo tuliandaa bootcamp ambayo kwa mara ya kwanza imeweza kufanyika nje na maeneo yetu ya ofisi. Imefanyika katika jengo la makumbusho la Kijerumani lililoko hapa jijini Mwanza, jijini Makoroboi, inaitwa Gunzert House, ambapo tuliweza kupata ufadhili ya kuweza kuwalipia wanafunzi 80. Kwa kutokana na ufadhili huo, manake mzazi alikuwa anatakiwa kumleta mwanafunzi tu asubuhi na gharama zote za program zilikuwa zimeshalipiwa tayari. Kwa ukilinganisha kwamba na awali ambapo mzazi alikuwa analazimika kuweza kulipia mtoto wake ili apate fursa yeye kuweza kufanya programu hizi katika ofisi zetu zilizoko SIDO Mwanza, lakini kwa sasa waliweza kupata bila malipo.
Anastasia Shukurani ni mwanafunzi wa darasa la 4, anaeleza ujuzi walioupata kupitia mafunzo hayo na kubainisha kuwa yamewajengea uwezo mzuri wa kujifunza kwa vitendo vitu ambavyo wamekuwa wakivisoma darasani kwa nadharia.
Tuliweza kujifunza kuwasha taa na kuzima taa kwa kutumia Bluetooth. Unaweza kuwasha taa mtu ukiwa katika sehemu uko mbali, lakini nyumba yako umechoka, unataka kuiwasha hiyo taa yako, unaweza kutumia taa, unaweza kutumia simu yako labda au kompyuta yako, unaweza kuiwasha hiyo taa na kuizima. Pia tuliweza kujifunza kuhusu kompyuta. Tulitumia kompyuta kuunganisha, kuconnect huo umeme wa nyumbani na kwenye kompyuta. Tuliweza kutengeneza gari, tulitumia maboksi, motor driver, switch na maboksi na matairi. Tulijifunza kutengeneza gari na hilo gari liliweza kuonyesha tukaconnect katika simu kwa kutumia Bluetooth. Na pia tuliweza kutengeneza chura. Chura tuliweza kumtengeneza kwa kutumia maboksi, switch, motor driver, waya na betri. Chura tulimtengeneza na pia matairi tukatengeneza, na tulitengenezea kwa kutumia pictoblocks. Na pia tumejifunza na tunawashukuru sana walimu kwa kuweza kutupa mafunzo haya.
Nao baadhi ya wazazi hawakuwa nyuma kueleza furaha zao kwa jitihada zinazofanywa na vijana wa shirika la Meets Kids, kwani ubunifu wao ni mzuri na umesaidia kutoa elimu kwa vitendo moja kwa moja, ambapo wamekiri teknolojia waliowapatia watoto wao wamekuwa wakionyesha majumbani pindi inapotokea umeme kukatika.
Nafurahi sana kuona kwamba watoto katika umri mdogo nyumbani wanaweza kuwasaidia wazazi wao kutengeneza vitu tofauti tofauti. Kwa mfano sasa hivi tunaona watoto wanaweza hata kutusaidia kutengeneza tochi nyumbani kwa ajili ya kumulikia. Sasa hivi tunajua kuna mgao wa umeme. Kwa hiyo watoto wetu wameweza kutumia mafunzo ambayo wamekuwa wakipata kutengeneza tochi, lakini pia wanatusaidia kuunganisha vitu vidogo vidogo vya umeme. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona kwamba watoto wetu angalau katika umri mdogo wameanza kujua ni nini wanataka kufanya.
Siku ya kwanza walivyokuja, siku ya Jumatatu, niliwauliza baadaye jioni walivyorudi nyumbani kwamba wamejifunza nini, wakanielezea walichojifunza. Nikawauliza kwa mnapenda muendelee kwenda mkajifunza, wakasema ndio tunapenda kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kinatusaidia kuelewa vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeshuhudia wametengeneza watoto ni tochi, magari ambayo yanaendeshwa kwa kutumia programu ambayo iko kwenye simu au kwenye tablet ama kwenye iPad, inaweza kuwa installed kwa kuunganisha na Bluetooth. Alafu pia nimeona namna ambavyo wametengeneza taa ambayo inatumia sensor kwamba kunapokuwa kuna giza Taa inawaka yenyewe, kunapokuwa kuna mwanga inazima. Lakini pia nimeona namna ambavyo wametengeneza taa zile za kuongoza watembea kwa miguu barabarani pia na magari yanavyotembea. Tuna kwa kitaalamu zinaitwa traffic light. Kuna wanakuonyesha namna inavyofanya kazi. Kwa hivyo nimeona ni kitu kizuri.